Mimi sidinyangwi na wanaume, sawa?
Wekelea chai anje.
Kwa hivyo watu wakiulizana sijui bwanangu, sijui alienda
Wewe bado ukiletea hao wanakuuliza TikTok hao.
Ah, hiyo ni Siona.
mimi
Sawa.
Mimi hufanya vitu zinanifurahisha, si zenye zinafurahisha
Nipe mkate.
Ah, mimi nataka unifurahishe ndio ni like.
mtu. Nikufurahishe? Ah, aje sasa, aje. How?
Sio tabia mbaya,
How?
Kama mtafurahi watu
tabia mbaya.
Nikufurahishe how?
Mimi nataka.
Bibi.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. This is Jackson 254. Niko na mwenzangu hapa nani?
The Ivano TV, guys, welcome to our show.
Karibuni sana guys. Now guys, karibu sana na bila kupoteza wakati, nataka tena niwaletee kesi ingine ama nataka tuwaletee kesi fulani hapa hivi ya Makemboi. Hawa Makemboi sijui tutawacha kuwaongelelea lini. Kila siku tukiongea Makemboi wanafanya hivi, wanafanya hivi. Hizi story, let me tell you guys, hii story hakuna siku mimi naamkanga ati najipikia story, na hakuna siku mimi nishaiwaletea story bila evidence. Na sasa hivi kuna Kemboi ambao wamedungana visu, au Makemboi wamedungana visu kwa sababu ya mwanaume, na huyu mwanaume anaitwa Juma, na huyu mwanaume amekuwa akikuja kwa nyumba ya dalala kukatia mademu, na huyu jamaa ni kitombi na amekuwa akichanganya hao wanawake. Wakati huyu mwanamke hayuko anakula huyu, wakati huyu hayuko anakula huyu. But kwa hiyo nyumba anakuanga na mwanamke kwa jina Rahab kutoka Mombasa, mwanamke mkosti huyu, mwanamke mkosti huyo ndiye anakuanga demu yake. Lakini sasa unaona kwa hiyo nyumba wakati anakuja akiwa akikuta Rahab hayuko, anakula mademu wengine. Sasa kuna mwanamke hapo hivyo amemkatakata mkono, amemkatakata, amemdunganisha na visu, amemkata mkono. Sasa hivi huyu jamaa venye tunaongea na wewe saa hii, video ziko viral, na kama kawaida tunawekeanga hapa video, lakini hizo picha za damu hatuwezi tukawawekea hapa kwa sababu ya nini? Ya community guideline. Karibuni sana. Ivano, sijui kama umeona hiyo video.
Yeah, so guys, remember tuliwaambia group ya Gulf Online Media tuko na Makemboi na tuko na Madalala, na kwa kweli msiulize hizi video tunatoanga wapi. Wao tu ndio wanakujanga wanatuambia tuanikieni hawa watu, wanatuelezea vile kuko. Kama huyo Rahab alikuwa na date Juma. So wasichana, si mnaelewa, kuna wanaendanga kazi, kuna zile after mwezi wanarudi tena kwa nyumba. So huyo jamaa amekuwa akiwacheza na hii si kesi ya kwanza kusikia, ni kesi mingi sana tumezianalyze zenye ziko the same na hizi, lakini hata sio vizuri, huyu mwanaume hajafanya poa. Mimi hata I don't support, mimi hata niko side ya huyu mwenye amemkatakata, amefanya vizuri, lakini hajaumia sana, amemkata tu mkono na alinotice anakuja kukatwa mkono, ndio sasa akaenda kumnyang'anya kisu. Kumnyang'anya kisu vile alikuwa anaishika hivi ikamdunga, amedungwa sana although, lakini ni mkono, lakini yeye hajauliwa. Na guys, acheni niwaambie, hao madalala wametuambia wasichana wetu wa Kenya, yaani makemboi wenye wanawahost, wengine wanatumiwa vibaya na hao wa Nigeria, hao wa Pakistan, hao wa Indians wanawatumia vibaya, kwa sababu unapata mwanaume mmoja ana date karibu wasichana watano, na badala ya huyo mwanaume akilala na mimi, badala ya yeye anilipe, ni mimi msichana ndio namlipa. Na by the way guys, huyu mwanaume ndio huyu mwenye mnaona hapa kwa screen, Juma ndio huyu mwenye mnaona hapa kwa screen. Amewacheza sana, na mimi hata naweza sema hata adungwe afanyiwe nini, I don't care, kwa sababu mbona asikwame kwa mtu mmoja? Mbona achezee wasichana? Na kama maybe kama ya ama syphilis ama maybe ukimwi, si atawaambukiza wote? So mimi sijaona ikiwa poa, na wenye wametupea hii story, nyi msijali, msijali kuwajua. Yeah.
Yes guys, vile Ivano anasema ni ukweli. Kwa sababu ya nini?
Mambo yenye ina happen huku ni mengi sana. Kwa sababu ya nini guys? Saudi Arabia kuna magonjwa mengi sana. Sasa hivi unasikia kuna wasichana 77 wanarudishwa Kenya kwa sababu ya ukimwi. Sijui kama umeona hiyo, umeona kweli? Eh?
Nimeona ule jamaa mwenye alikuwa anapelekea demu wake passport, alafu akaenda ni wasichana 77, imagine.
Ehe. Hebu imagine wasichana 77 wanarudishwa Kenya kwa sababu ya ugonjwa. Imagine wanapanda ndege moja wasichana 77 sababu ya ukimwi. Hapa Gulf wa ukimwi ile iko hapa hivi, wacha niwaambie ladies and gentlemen, ni ya hali ya juu. Kwa sababu ya nini? Hao watu wakati wanakulana hawatumii protection, na protection ndio kitu yenye inafanyanga mtu anajikinga kutokana na haya maradhi. Sasa imagine hao wasichana wanaporudishwa Kenya, wanaume wenye wako Kenya si watadhani hao wasichana wametoka kazi Gulf, na Gulf hakunanga wanaume, si ni kweli? Si wataenda huko ama demu wataenda na wataolewa na wataanza kufanya tu mapenzi bila protection.
Kabisa.
Hivyo ndio ugonjwa inakuja Kenya. By the way, ugonjwa nyingi mnaona Kenya ni ya kukuja, si ya Kenya by the way. Hii ugonjwa nyingi inaletwa na wasichana wa kutoka nje. Juu hao watu wenye wako huku nje, wacha niwaambie, hawapimwangwi. Wenye nchi hawapimwi. Hao watu wanakuja kufanya biashara kwa hizi nchi hawapimwi. Na wakati msichana anaenda kujiuza huku nje, ama wakati analeweshwa na ananunuliwa pombe hii, wakati analewa na akiwa mlevi analala na mtu bila protection, bila kujijua. Kumbuka hizi akanunua kwenda kujipima aone kama alipata ugonjwa, au anaassume hao watu ni wang'ambo. Wang'ambo unajua hafai kuwa na ugonjwa, au wanajua mtu yoyote mng'ambo hafai kuwa na ugonjwa. Wanafaa wajue hao watu ndio wako na ugonjwa mingi sana hata kushinda hao watu wenye wanadhani wanaweza kuwa nayo. Unaona? So guys, mimi chenye naweza nikawaambia tu kama vile Itue Ivano amesema, tafadhali mjichunge, mjichunge sana na mjiheshimu sana. Wasichana, ubaya wa shida ya Wakemboi. Hebu nikuulize Ivano, au Makemboi kwa nini tukiongea kila siku ni kama wasikiangi? Kwani hao Makemboi wenye wanafanyanga hizi maovu hawakwangi kwa mtandao? Hawa ni wanawake wagani hao wenye ruwanga wanatuvuruga kwa hii mtandao kama sio hao Makemboi? Kwa sababu kama wangekuwa ni Makemboi tunavurugana nao kila saa, sidhani kama wangefanya hii kitendo. Ni juzi tu walimaliza, waliua Mwarabu. Tena saa hii tena wanadungana tena visu juali. Ni juzi tu msichana aliua mwenzake kwa barabara. Juzi tu tena hawa tena wangeenda tena kushikania visu. Kweli Roskoko, wacha nikwambie my dear, mjulu iko na haki, nakwambia kuna nguvu kwa mjulu. Enyewe hii kitu nimeona kweli, hii kitu my dear iko na power. Mtu akisha hiyo kitu haijui, hiyo kitu wacha nikwambie ina control akili za watu. Ai, Ivano, hiyo kitu.
Guys, wacheni niwapee ka story kidogo, lakini hii ni story ya Qatar ya beshte yangu. Guys, beshte yangu hakuna, ukienda kwa video zangu utaona tumefanya video na yeye. Yeye alikuwa anafanya kazi ya plant operator Qatar, na hiyo kazi iko na pesa mingi pale Qatar. So yeye alikuwa na, ukienda pale go to my previous video utaona hiyo show. Alikuwa anatuambia akina majamaa kama Jackson, akina hao watu wa kampuni wa Qatar, kuna makemboi wengi wa Pakistan, wa Indian, wa Syria, wa Nigerian, wa Sudan, kila type. Sasa pale alikuwa anatuambia unaendanga unauziwa sijui nini nini moja unauziwa 100 ama 200. Na so yeye ni mtu analipwa over 100K. Analipwa between 75 to 100K. So yeye alikuwa anaona tu 100 sio kitu. Yeye anaenda leo analala na Mpakistan, kesho Muhindi, kesho kutwa Munigeria. Lakini guys listen, aliniambia alitoka hapo na pesa, sahi ako Kenya, lakini ana regret a lot. In fact, alinitafuta sana ndio tufanye hiyo show. Akaniambia yes, mimi nilienda Qatar na nikatoka na pesa mingi sana, lakini nikatoka na ukimwi. Aliniambia alijaribu kulia, akajaribu kucommit suicide, akaona hapana. Akasema tu pia anaonanga watu wengine wenye wako na AIDS bado wako. Akaniambia kumbe hawa warembo Wanalalanga na watu tofauti tofauti. Kumbe hawa warembo maybe kuna wenye wamekuja direct kutoka Kenya, maybe hawakupimwa. Kuna wengine wameenda Qatar na freelance visa. Aya guys, kuna kitu ingine maybe hawaendangi medical, makemboi hawaendangi medical, so mtu hawezi jua kama ni mgonjwa ama si mgonjwa. Haya, maybe mtu anaweza kuambia tusitumie protection akifanya hiyo kitu huko Qatar. Hujui kama ako na virusi, hujui kama ako na gonorrhea ama syphilis ama hizo STDs, STC, STIs. Yaani aliniambia yeye aliregret sana na ndio maana alikuja kushare hiyo story na mimi. Akaniambia Qatar kuna freedom sana, kuna wasichana ukitaka wa kila type, lakini yeye alitoka huko na pesa na akatoka huko na ukimwi na ana regret sana sana. So mimi hata sikuwa najua hiyo story ya Qatar. Juu kila saa kwa comment nilikuwa namuona akisema mbona uongeleleangi Qatar, mbona uongeleleangi Qatar. So siku moja akaniambia ni mchat WhatsApp, akaacha namba. Mi nikachukua namba nikaenda, akaniambia wacha nikwambie Ivano, Qatar ile ukimwi iko Qatar. Mimi na regret sana na ningetaka kukuja kushare story yangu na viewers wako, audience wako at least wachanuke juu sijawahi ona ukiongelelea story za Qatar. We, kumbe kuna kuanga kwa ground mambo inakuanga different Qatar. We.
My dear, wacha nikwambie si uongo. Hapa si unakumbuka kuna wakati nilianikanga wanawake wengine 20 nikisema ya kwamba walikuwa wamerudishwa Kenya kwa sababu ya ukimwi. Hao wanawake walikuwa wanawake wa security na hao wasichana walikuwa wanafanya kazi kwa kampuni moja. Alafu hiyo kampuni ikakujanga ikasota. Ivano, ilibidi sasa, unajua kwa sababu corona imeanza na kazi zimepungua, hiyo kampuni ilifungwa na hao wasichana wakaambiwa kuliko tuwalipie ndege mrudi mtaani na saa hii kampuni imesota, sisi tutawapatia NOC mtafute kazi na mkipata kazi tutawarelease. Na ni kweli walienda wakatafuta kazi na wakapata, bahati mzuri wakapata kazi kwa kampuni moja, ikasema itawachukua wote. Walikuwa wasichana karibu 20. Hao wasichana wakati walichukuliwa, lakini kampuni ikasema hatuwezi tuka risk juu hapa ukiwa na NOC na uko na ID na iko valid, hawaendeleangi na medical, wanakuchukuanga tu na wanakufanyia transfer na unaendelea na kazi, unaona. Lakini by the time ile ID inaenda kubadilishwa sasa, ndio itabadilishwa ikiwa jina ya hiyo kampuni imekuchukua, lakini utaendelea tu kazi na kampuni ya hawa, unaona. Sasa kulingana na sifa mbaya za Wakenya hapa ama wasichana wa Afrika hapa, walisema hawata risk, lazima wasichana wote waende medical. Juu wasichana hapa sifa zao ni mbaya, wamechafua kabisa CV. So wasichana walienda kupimwa na wasichana wote wakapatikana wako na virusi, wako na ukimwi. Do you know, hao wasichana wote walirudishwa Kenya. Na sasa mimi ndio maana niliulizanga watu hapa hivi, hao wasichana walipataje ukimwi? Na wakati walitoka Kenya walipimwa Kenya, wakakuja Qatar pia wakapimwa. Na unajua medical ya hapa, my friend, my dear, huwezi ruka. Hii medical ya hapa wanapimanga ni original, ni original. Hata kama uko na kitu kwa damu inamesimama, lazima watadetect. Unaona? So guys, sio rahisi, jichungeni sana.
Yeah, so guys, sisi hatuna mengi. Tunataka tukumalizia hapo, na hizi ni stori zenye ziko, si stori za jaba eh? So ni stori za ukweli, na kuna madalala wazuri sana, kuna makemboi wazuri sana, kuna hata madalala wanakuja wanatuambia, Ivano, ambieni wasichana watulie, saa hii hakuna kazi. Hata makemboi wenye tuko na wao kwa nyumba hawana kazi saa hii. So tunaona ni vizuri kukuja kushare na nyinyi, kuambia saa hii kwanza Saudi Arabia hakuna kazi. Wanasema wako na wasichana kwa nyumba, kazi hazipatikani.
Waarabu wanawakataa, hawajui shida ni nini. Wengine wanawapeleka kazi juu Waarabu wengine ni wajinga, wakijua we ni kemboi wanaweza hata kosa kukulipa juu wanajua huwezi ukaenda kuwashtaki. Wengine wanakudhulumu hata kama hujamaliza mwezi. Hai, wengine wanakulipa pesa nusu nusu juu wanajua we ni kemboi. So kuna challenges mingi za kemboi manzi. Na tuna by the way big up kwa makemboi na madalala wenye wako kwa group wenye wanatupeanga information. Mubarikiwe sana na Mungu aendelee kuwaonekania, wafungulie njia, kwa sababu mnalisha familia watoto wetu wenye wako huko vizuri. Wapo wadalala wazuri wenye wanaona kama hao wa Kenya ni watoto wao, kama ni sisters wao, yani they just protect them, they just feel like they are the real sisters. Yeah, so guys, tunamalizia hapo, tupatane hapa kwa comment section.
So guys, before tumalizie, nilikuwa nasema kitu before I got interrupted by a client here. Huh? Let me tell you guys, ukimwi ni real na sisi tuko hapa kuwachanua. Nyinyi sisi ndio mandugu zenyu na hakuna sisi tuongeangi story. Na wacha nikwambie, wale watu wanatuleteanga story wanatujua vizuri sana, wanatujua vizuri sana, na hakuna vile mtu anaweza tujua sisi na ubaya wetu na atuletee tena story. Sidhani kama sisi tungekuwa wabaya vile mnafikiria hivyo, hatungekuwa napata hizi story. Mimi nataka tutaongelelea na Ivano tena kuhusu application zenye zinatumika hapa zenye wasichana makemboi wanajiuza. Tutaziongelelea hizo ma application hapa Katari zenye wana Wakenya uwanga wanajiuza, tuweze kuanalyze na pia muweze kuzijua majina vile zinaitwa na vile ukimwi ina supply na venye hawa wanawake wanatengeneza pesa hapa. Tutawaonyesha, na hii biashara inaraniwa na Mnigeria. Guys, sio rahisi. I'm telling you hapa Katari, mimi wacha nikwambie, mimi nasemanga mimi kwa hii dunia, wacha nikwambie, sitawahi kufa kwa sababu ya ukimwi. Nimesema hata kama ni nyegi, wacha ziniue. Mimi wacha nikwambie kitu moja, kama kuna kitu mimi najua, kama Yesu alikaa duniani bila kulala na mwanamke, hata mimi wacha nikwambie, mimi hata ili musikie Jackson ameuawa na nyege, but mimi huwezi nipata ati mimi ati nimeenda nalala na mwanamke. My friend, unalalaje na mwanamke bila na condom? Mimi sahii wacha nikwambie, sahii nikipatana na sahii mwanamke sahii niende nilale na yeye, my dear, mwanamke sijui inafaa nilale na yeye na CD. Sasa nikilala na mwanamke na CD, ladies and gentlemen, kuna utamu nitasikia hapo? Tuongee tu kweli, kuna utamu nitasikia hapo? Hakuna utamu nitasikia. Hiyo ni kama nime waste through energy yangu. The only thing yenye nitakuwa nimegain tu pale ni kuona uchi wa huyo mwanamke. Hiyo tu ndio kitu mpya kwa maisha yangu yenye ama nitakuwa nimeona, kuona tu uchi wa huyo mwanamke na huyo mwanamke kuniona uchi wangu. Lakini mambo na ladha, hakuna kitu nitakuwa nimegain. And for that I cannot. I cannot. Better nikae hivyo mpaka ningoje mpaka ile siku nitapata yangu yenye nitakula bila CD na nitasikia ladha yake na nitaenjoy. Unanielewa guys? Na huu hakuna mtu ashaikufa sababu ya nyege. Hakuna, mimi nawaambia wanaume mjicontrol. Hakuna mtu ashaiuawa na nyege. Ukiweka akili yako kwa hiyo story hapo, hivyo ndio utaumia, lakini kutoa tu akili yako hapo na utaishi maisha mazuri. So I hope mmenipata vizuri guys. Hao wanawake wamedungana visu kwa sababu ya mwanaume. Kemboi, ukiangalia vile mwanaume anashikashika huyu msichana, anamshikashika vizuri, mwanamke naye ako in love, mwanamke mwanamke mkosti huko hivyo, mwanamke mzuri sana. Oh, Raha, ukiangalia huyu mwanamke anaitwa Raha Buya, mwanamke mweupe sana, mwanamke amemshikashika, mwanamke amelegea kwa mikono ya huyu Jumaa. Yani ukiangalia, yani Yaani huyu mwanamke amesahau yeye ni kemboi. Wanawake walienda wakakemboi wakasahau kazi yenye iliwapeleka huko. Kemboi, unatoa wapi nguvu ya kupenda mwanaume? Unatoa nguvu wapi ya kufall in love? Wewe ni kemboi, una fall in love aje na mtu? Do you know, Ivano, unajua ni wanawake wangapi Saudi Arabia sasa hivi wenye wako na mimba kwa nyumba? Do you know how many women wenye sasa hivi wako Saudi Arabia sasa hivi na mamimba? Ule mwanamke mwenye alikuwa anafanya kazi kwa M-Pesa wenye walikuwa wanapiga joy, alizaa ama bado? Juu tulikuwa nafaa tumwanike. Alizaa?
Bado.
Wanawake, wacha nikuambie, wanawake wenyewe makemboi wenyewe hata wakipatana na mwanaume mwenyewe wakati wanakulana hawataki protection. Hawataki protection, hawataki protection. Na wanaume wenyewe nao hivyo ndio wanataka. Anyway guys, mimi sina mengi, ni hayo tu machache. Mumeweza kujisikilia, tafadhali mjichunge. Mjichunge, mjichunge kingono na pia vile vile mjichunge kimwili. Na pia mjiepushe pia na scandals, kwa sababu mimi saa hii mkipatikana kwa noma mtaanikwa. Sisi sio sisi, wenzenyu ndio wanatupeanga hizi story. Sisi hatujuangi. Sasa hii story kama hii video kama hii mimi nimeingia kwa simu ya mtu nikatoa. Si nikutumiwa, nimetumiwa. Kwa nini wametutumia sisi? Juu wametutumia kwa sababu walikuwa wanajua ikiwa mikononi mwetu itacirculate vizuri. Yes or no?
Yes.
Thank you guys. Until next time. Subscribe to my channel, subscribe to the Ivano TV, and subscribe to mine also. Hit that notification bell, like and leave a comment. Say something about this video. Tuta comment back. Kama kuna story yoyote unajua, kama kuna kitu yoyote ungependa kushare na sisi, feel free. Okay guys? Mwah, tunawapenda sana.
Bye guys.
Okay, bye.